Bwana, tulishe neno lako ambalo litakwenda kutufanya kuwa hai. Walio wagonjwa walikuja wakiwa wagonjwa, lakini wakiondoka na uzima na magonjwa yakiwaachia. Maana umesema huzuni na kuugua kutawakimbia, na mahali hapa hapatakuwepo na aliye tasa wala mwenye kusema mimi sizai na wala sina mtoto. Bwana atakufanya kuwa na wingi katika maisha yako badala ya uchache. Bwana atakujaza maji yaliyo hai yatabubujika katika moyo wako, ili chemchemi za uzima zikaonekana. Mifupa iliyokauka ikajae mafuta ndani ya nyonga ambapo kumekauka maji ya uteute, Bwana akajaze maji ya uteute ili viungo vyako vikapate kunyooka. Mahali palipokakamaa na ganzi ikatoweke katika jina la Yesu. Aliyeishiwa damu katika mwili au ana tatizo la sikoseli, kuanzia sasa nasema halitatokea tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mwenye magonjwa nyemelezi, mwenye magonjwa ya kuambukiza, mwenye magonjwa yaliyotoka katika nchi ya Misri yakawaachie, maana Bwana amesema hatatia magonjwa juu yao, wala maradhi haya yaliyowapiga Misri hayatakuwa juu yako. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, pokea uzima. Tukae. Nitakuwa na mambo manne. Mambo manne nitazungumza, na somo langu linasema kupanda na kuvuna. Mambo mawili yaliyobeba mambo mangapi? Mwezi huu ni mwezi wa kujenga, na nimeshafundisha habari ya kujengwa nini, ufahamu na uelewa, na kujengwa kwenye ufalme wa Mungu, ili ufalme wa Mungu upate kukuhudumia. Sasa leo, kwa sababu tunaanza ibada yetu ya mwanzo wa mwezi wa kupanda, somo letu linasema kupanda na kuvuna, ikiwa imebeba maudhui manne. Jambo la kwanza, sadaka maalum. Mtu ambaye anajitoa au anatoa, wewe ni sadaka, umetolewa. Jambo la pili, maneno yako unayoyasema mbele za Mungu, maneno yako unayojinenea mbele za Mungu, maneno yako unayowanenea wengine. Tatu, mawazo yako. Ni mawazo gani ulionayo ili uweze kufanikiwa? Maana mawazo nayo ni mbegu. Sadaka ni mbegu, maneno ni mbegu, mawazo ni mbegu. Nne, matendo. Tumeona hapa vijana wamesimama mbele, wamesema na wao wameona wivu dada zao kuwapiga bao. Hilo ni tendo kama mbegu, tayari wamejitoa mbegu ya matendo ya kukubali juu ya maono haya. Bwana Yesu. Kitabu cha Wakorinto wa pili, kwanza Wagalatia sura ya 6, baadaye tena Wakorinto. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 6, wa 7 mpaka wa 9. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Mwambie jirani yako, mwanafunzi amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. 7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa kulazimishwa, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu muweza aweza kuwajaza kila namna, kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki na kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha, naye atayaongeza mazao ya haki yenu. Mstari wa 11. Mkijitajirisha katika vitu vyote, mpate kuwa na ukarimu wote upatiao Mungu shukurani kwa kazi yenu. Twende kitabu cha Mwanzo sura ya 8, namalizia hapo, alafu niende nikatabiri hapa. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa vuli wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Huyo ni Mungu wakati amemaliza kusimamisha gharika kipindi cha Nuhu, na watu walitarajia kwamba kusingekuwepo na maongezeko ya watu juu ya nchi, maana Mungu aliamua kugharikisha nchi na wanyama na wanadamu ambao walikataa kuingia kwenye safina ya Nuhu, ambayo alikuwa ni mtii, akafanya kama alivyoagizwa na Mungu ili wanadamu waingie ili waweze kupona au kujiponya na gharika. Lakini wanadamu waligoma kuingia kwenye ile safina kama ilivyo Yesu leo. Watu wengi hawajui kwamba Yesu ni mfano wa safina ya Nuhu aliyoijenga akiwaalika watu waingie, kwa sababu kulikuwa na jambo baya linakuja kwao. Watu wakaendelea kula na kunywa, kuoa na kuoana, kufanya biashara, kuuza na kununua, na wengine wakaendelea kufanya mambo yao. Lakini siku ilipokuja gharika, mambo yalibadilika, wakawa wanashangaa. Wakati Nuhu anajenga safina, wengi walikuwa wanacheka, wanasema huyu mtu ni wa namna gani anayejenga mtumbwi au merikebu kwenye nchi kavu wakati maji hayapo? Njia za Mungu si kama njia zetu, mawazo ya Mungu sio kama mawazo yetu, na akili za Mungu hazichunguziki. Kama leo naambiwa habari ya kupanda na kuvuna, alafu unashangaa napanda wapi wakati sasa hivi majira ya kupanda yamepita. Kuna jambo ninaenda kukuambia. Haleluya! Kuna sadaka maalum ambayo inatakiwa. Mkulima, nazungumza na mkulima sasa. Mkulima anapokwenda kulima anatarajia kuvuna, na kama wewe unalima alafu huendi kuvuna, una sababu ya kulima. Na unapokuja kuokoka, maana yake umekuja kupandwa maisha yako, Mungu akitarajia kuvuna jambo kwako, kuvuna matunda kwako. Kumbuka habari za Yesu alipopita katikati ya mji ule wakati wanaelekea mahali fulani. Yesu aliona njaa akataka kula matunda katika mti ule. Akawaambia wanafunzi wake, nenda mkachume hapo tini. Wakamwambia, mwalimu, hamna tini hata moja, na yalikuwa ni majira ya kuvuna tini. Yesu akaulaani ule mtini akasema, tangu leo mtu atakula matunda kwako. Asubuhi yake walipokuwa Kupanda na kuvuna. Maana yake kuvuna ni kile kinachotokana na kazi ya mikono yako. Kama una haja ya kulima, una haja ya kuvuna, una haja ya kulima. Ni sawasawa na kijana anayeoa alafu hataki watoto, au anaoa mke alafu anamwacha mke. Huna sababu ya kuoa. Maana yake unapooa unatarajia kuwa na familia. Uoe ili uwe na mke wa kutumia siku mbili tatu alafu unaacha. Tunahitaji kujua kuwa ni namna gani maisha yetu yanaweza kuwa na husika au kuhusika na kupanda au kuvuna. Itatusaidia kujihusisha kupanda mbegu kwenye maisha yetu. Mbegu njema sio mbegu mbaya. Ukipanda mbegu njema utapata mema. Na ndio maana leo umekuja kwenye ibada hii kama mbegu njema ya kuja kujipanda kwa Mungu kwenye madhabahu yake, ili ujiungamanishe na madhabahu yake, ikupe majibu juu ya yale unayohitaji. Maana kwenye madhabahu ndiko majibu yako yanakotokea. Na kama ulikuja kwa sababu Mwemezi akuone, ina maana utaondoka mikono mitupu. Lakini kama ulikuja kwa makusudi ya kujiungamanisha na Mungu mwenye madhabahu hii, lazima utapata majibu yako haraka, instantly. Mungu hana kesho. Mungu anasema leo, sasa. Sema sasa, sio kesho, sio nini? Sasa nataka nizungumzie juu ya sadaka maalum. Kuna aina tofauti tofauti za kupanda. Kuna wengine wanapanda mashine. Kwa shamba linaweza likapandwa la mpunga eka 100 kwa siku, lakini ulete vibarua, upige ngoma, upige ugali, na wengine wao wanapanda wanaimba, naweza mkachukua hata miezi mitatu hamjamaliza. Kwa Kiangazi alienda kulima, akapanda wakati wa kiangazi. Ndio mwanzilishi wa umwagiliaji, akaamilisha mazao yake, akaenda akapanda mazao yake kipindi cha kiangazi, akavuna mazao mengi mpaka Waamaleki Wafilisti wakamuonea wivu, kwa sababu mikono yake ilifanya ajabu sana. Tunataka tufanye mambo ya maajabu, na ndio maana nasema lazima tuwakimbize. Kila tunachokifanya tukifanye kisasa, kisayansi, mahubiri tuhubiri kisasa, kisayansi, lazima tuwakimbize. Wao wakati wanazungumzia habari za dhambi, uzinzi, pombe, ulevi na kadhalika na ukahaba, sisi tunafukuzana na kazi. Tunawaza kununua mashine kule China, tunaleta mashine zinaanza kupanda mpunga, baada ya kukaa unashinda shambani na kajembe. Lazima tubadilishe mtazamo tulionao. Hatuwezi kuendelea na jembe la mkono, hatuwezi kuendelea kuvuna kwa kutumia manini yale jiko, alafu unaliwa na yale madudu yale. Nenda na gambuti, weka vibarua wavune mpunga siku moja, alafu anajaza mara moja. Haleluya! Sikiliza mwana wa Mungu, ukipanda hapa, ukilima kidogo, ukapanda hapa, utavuna hapa. Kwanza utateseka, utaumia, mgongo utauma, na pia utapata maradhi mengine ambayo yanatokana na wewe kutokutumia akili kurahisisha maisha. Wenzetu wanajua namna ya kurahisisha maisha. Kila kitu wanapika kwa gesi badala ya mkaa. Tunatumia mkaa kwa sababu wengi hawajui kutumia gesi. Jiko la gesi mtu analiacha pale masaa mawili linawaka, wala hajui kwamba ile ni pesa inaungua, na wakati huo gesi inaweza ikalipuka ikachoma nyumba. Masufuria ukiyaweka muda mrefu kwenye jiko yanatoboka, kwa sababu masufuria yale yametengenezwa kwa ajili ya mkaa tu. Hapa sema hapa hapa, kama akili zako hazijajengwa, ufahamu wako haujajengwa, sio rahisi kumwelewa Mungu anataka nini. Utachelewa sana, na watu wamechelewa. Bado watu wa majungu majungu tu, hana muda wa kufanya kazi, anachungulia fulani kapita wapi, nimwangalie ili niende nikaseme habari zake. Huwezi kufanikiwa, utachelewa sana. Mwambie jirani yako utachelewa sana kama unaangalia maisha ya watu. Unazungumza habari za watu, unafuatilia maisha ya mtu, utachelewa sana. Waambie utachelewa sana. Mungu anapenda kuwabariki watu wanaotumia uwezo na nguvu walizopewa na Mungu katika kufanya kazi very efficient. Yaani kama unaweza kufanya kwa ufanisi kila kitu unachokifanya kwa unadhifu. Haleluya. Na niwafundisha wamama, unapopika chakula cha mume wako kiombee kabla hakijatoka jikoni, na kikiletwa mezani unamwambia baba, kula, hakuna haja ya kuomba, kimetakaswa tayari. Akila hakuna mchanga, maharage yameiva yana rojorojo, anakuuliza umeweka maziwa? Unamwambia hapana. Nimegundua siri namna ya kuweza kupika maharage yako. Wengine hata walowekaji 21. Biblia inasema baada ya kupanda haba ukavuna haba. Sikiliza sasa, mwenye hekima Suleiman anasema hivi, kuna atawanyaye, sema kuna atawanyaye, lakini huongezewa zaidi. Aya. Sema kuna atawanyaye, lakini anaongezewa. Bii yake inasema kuna azuiaye isivyo haki, lakini huishia uhitaji. Umeona vice versa. Anayetawanya sisi tunaotoa. Yaani mimi sitaki nikae na mipesa nimeziatamia, zimekaa benki, naziangalia, napiga mahesabu. Sitaki kuugua mimi kisukari, sitaki kufa kwa ugonjwa wa moyo, kwa sababu kunakuwa naangalia ile akaunti yangu inasoma shilingi ngapi. Kuna siku utaenda kwenye mtandao utakuta hela zimeibiwa, ndio mwisho wako utalala chali ulimi nje, kwa sababu wewe unaangalia kile ulichokihifadhi. Kuna atawanyaye lakini anaongezeka, kuna azuiaye lakini anaishia kwenye nini? Kwa nini leo kuna watu wahitaji sana? Juzi nilipoita wagonjwa hapa, wagonjwa wote waliokuja mbele hakuna mwenye hela, hawana pesa. Waambie mwenzio, wagonjwa wote wa miaka yote hawana fedha, kwa sababu wao ni wazuiaji na waamini kwamba Mungu amekwisha waponya. Hata kwenye kupona ni kama kupanda vile vile. Mimi nilipokataa kuwa mgonjwa, siwezi kuwa mgonjwa. Niliposema sitakufa, siwezi kufa. Hata kama wataomba dua China, wataomba dua Nigeria, sifi kwa sababu ya dua zao, kwa sababu mimi nimepandwa uzima wa milele ndani yangu, na ninaamini Yesu alikufa ili niweze kuwa hai, na kwa kuwa nimeamini na kujipanda ndani ya huyo Yesu ambaye yuko hai, na mimi nitakuwa hai kweli kweli. Anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kaa unajihurumia. Sasa mimi nitafanyaje sasa? Mwemezi anafanya vitu, sijui hela anatoa wapi, sina pesa. Mimi ninachotumia ni nguvu zilizoko ndani yangu. Natumia nguvu na akili iliyoko ndani yangu, na wewe tumia uwezo ulioko ndani yako na nguvu zilizoko ndani yako ili kufanya vitu hata kama una pesa. Nategemea umepandwa wapi wewe? Kama umepandwa kwenye huzuni, maisha yako kujihurumia hurumia. Kuna kazi za wanaume. Kazi za wanaume gani? Kazi ya mwanamke ni kuzaa, ambapo mwanaume hawezi kubeba mimba. Basi mbona bodaboda wanabeba wanawake ambacho hawezi kubeba mimba? Na mwanaume habebi mimba, lakini kazi anafanya. Kuna wanawake wanaendesha bodaboda, kunaendesha malori makubwa, kunaendesha ndege, kunaendesha trekta za kulima, kuna wengine anaendesha mitambo ya mabenki, kuna wengine anaendesha mitambo ya kilimo, mitambo ya viwanda. Wanawake. Mimi mwanamke, mimi mama wa nyumbani. Kweli utakuwa mama wa nyumbani, utaishia kununuliwa kitenge baada ya msimu wa kuvuna pamba. Kanisa lazima tujue kupanda, na tukipanda lazima tujue tutavuna. Kile unachopanda lazima utavuna. Ni maisha gani uliyopandwa ambayo unataka uyaishi uvune mema? Narudia kwenye hiyo methali. Kuna atawanyaye lakini ataongezewa. Rudia tena huo mstari. Kuna atawanyaye lakini atafanyaje? Kuna azuiaye lakini ataishia uhitaji. Niliwaambia hivi, ukiwa na nguo nyumbani zina miaka 10 unaziangalia, Kwenye umaskini, ataelekea kwenye ufukara ukizuia. Mungu anasema toa, unazuia. Kuna mahali anasema kaskazi toa, kusi usizuie. Na leo tutaiambia kaskazi itoe, isizuie kusini. Maana kuna watu hapa wamezuiliwa kufanya vitu vya maana, hawaoni hata matokeo kwa sababu wamepandwa hapa. Huyu aliyekupanda atakuachilia usiendelee kupandwa hapa. Sikiliza mwana wa Mungu, kupanda kwa ukarimu. Kupanda kwa ukarimu ni kupanda mbegu nyingi. Kama nilivyosema, baada ya kupanda nusu eka unapanda eka 3. Baada ya kupanda eka 3 unapanda eka 10. Baada ya kupanda eka 10 unapanda eka 20. Unasema sasa hela nitatoa wapi? Mbegu nitatoa wapi? Kichwa chako kibovu. Mtoto huyu hapa alikuwa mvuta bangi. Baada ya kufunguliwa akapata wazo la kulima, na ana muda mrefu huyu. Ameenda kijijini, sauti imemtuma aende kijijini, kaenda kijijini wakampa eka 2, kalima. Wewe uko humu Mwemezi anahimiza kulima, umekaa tu umekuwa kama jiwe la mtoni. Sasa mimi nikilima, nani mwingine sasa atakayekuja kuuza kama wote tukiwa na mashamba? Sasa huyu wewe nani? Hivi soko la kula mpunga liko hapa? Soko la mpunga liko Sudani kule. Wala hawana shamba kule. South Sudan hawana mahindi, hawana hata karanga. Sisi tunalima ili tuwalishe wale. Hamtaki. Hamtaki. Sasa hiyo biashara inafanyikaje? Niulize sasa, nikwambie kibali kinapatikana wapi? Kama wewe unataka kuuza mazao nje, niambie nikuunganishe na vibali. Unataka kuuza mazao nje, una mtaji wako, vibali vipo, lakini sio tani moja, tani mbili, kuanzia matani, karanga, mchele, sijui nini, unaunganishwa. Fanya biashara. Ukiwa hapo unaweza kusambaza mchele ukapeleka South Sudan tani 100. Huku kanisani utakuwa unafanana. Anakuuliza utafanana na nani? Baada ya kuhangaika na biashara zingine unatumia pesa zinaliwa, ingia kwenye mazao, kibali kipo. Njoo nione. Na kuuliza una mtaji kiasi gani, na kuunganisha hapo, unapewa kibali, unavusha mazao yako nje. Hapo umekaa tu. Hawataki hata kuniuliza huyu. Kila siku nawaambia njoo mnione, hataki kunitumia kazi. Tunaomba kwenda mbinguni, tunaangalia mabaa, milima. Sasa siku Yesu atakuja, anapokuja kutuchukua kama ile bado tutapita wapi? Bora mimi unapita huko. Panda kwa ukarimu, panda mbegu nyingi, tawanya. Kitabu cha Mhubiri kinasema panda asubuhi, panda jioni, usizuie mkono wako. Anayeangalia upepo hatapanda, anayeangalia mawingu hatavuna. Na leo tuna watu wengi wanaoangalia msimu. Msimu mbaya. Kwani ulikuwa unawasiliana na Mungu? Biblia imesemaje kwenye kitabu cha Mwanzo pale? Msimu wa kupanda na kuvuna hautakoma. Majira ya mvua za vuli, za kusi, za kaskazi hazitakoma. Kuvuna hakutakoma. Maisha yetu yamepandwa kwenye kanuni ya kiungu ambayo haibadilishwi. Hata kama kutakuwa na kiangazi, hakizuiwe kulima. Tulikuwa tunakula mahindi ya kuchoma. Mimi napenda mahindi ya kuchoma. Watu nilipofundisha hapa wakaanza kukamata mabwawa, wakalima mahindi. Tukawa tunakula mahindi ya kuchoma kiangazi. Kipindi hapa hakuna mvua, tulikuwa hatuli mahindi ya kuchoma mjini. Wanafikiri watu wametoka wapi hapa? So wameamka, wamefufuka kutoka chini, wakaanza kuona kumbe ala, fursa ipo. Kila mtu anayo fursa, lakini lazima uone. Ufanyeje? Usipoona huwezi. Habari hapa na maombi marefu. Kama huyu alikuwa anaomba eti amefunga siku 6 ili ajibiwe, kajibiwa siku moja bila kufunga.
Basi panda mbegu nyingi. Sasa mimi niliyelima eka 20 za mpunga nitalingana na wewe uliyelima eka moja. Kama shamba linatoa gunia 20, maana yake kwenye eka 20 nitapata gunia mia ngapi? 400. Sasa 400 nikiuza kwa laki laki na milioni 40, tutalingana na wewe? Wewe nusu eka ile utavuna, utaanza kuuza huo mpunga hata kabla hujaingia ndani ya uhaba wa akili. Na using'ang'anie eneo ambalo halizalishi, tafuta eneo lingine hata kama ni mbali. Sasa hivi ndio wakati wa kutafuta shamba. Unaenda huko walikolima, unaangalia kweli hapa mpunga unatoka. Unauliza nini, mnawekaga mbolea? Wanasema hapana. Gunia ngapi? Kwambia gunia 25 zinatoka hapa. Unasema hapa hapa. Unamwendea mwenye shamba unamlipa 50,000. Ukienda kipindi cha kulima wanakuambia 150,000. Utalima ndio 150,000 unayo, lakini unaweza ukakodi mapema ukapata shamba kwa gharama ndogo. Kuna tawanyaye lakini anaongezewa, kuna azuiaye isiyo haki uishie uhitaji. Na leo tuna watu wahitaji makanisani, na ndio maana hata wachungaji wanawaambia wafunge na kuomba, alafu wao wanatengenezwa. Nakaa hapo, mnamwekea kiti, analeta mchele, analeta na nyama, anamvalisha na nguo. Kuna mwingine lazima mchangie nyumba, wamnunulie na viatu, afanye haba kwenye kichwa. Sisi hatuna haba kwenye kichwa, hatuna haba kwenye moyo, hatuna haja, hatuna haba kwenye mikono yetu. Tunatawanyika. Watu wasiokuwa na akili. Unajua mtu unaweza ukakaa na mtu ukaona kama hakupendi, mkataa pema pabaya panafanya. Mimi ninapowafundisha mazuri mnaniona kwamba ninawasinikiza kufanya kazi. Ukiona mtu anakuhimiza kufanya vizuri anakupenda, lakini mtu anayekusifu alafu anakuambia toa ndio ubarikiwe peke yake. Sasa lazima nikupe mbinu za kupata pesa. Amen. Wakati mwingine kupanda ni kama tendo la kuumiza au la huzuni. Ni kweli sio kweli? Mimi nimetumia gunia mwaka juzi ile nilitumia gunia 20 kumwaga tu shambani, gunia 20 nikapata gunia 168. Nilipouza nikapata milioni 17, karibu 18. Tukajenga hapo, tukajaza zege, tukajenga, tukamwaga zege. Ningekuwa nimezila zile gunia 20, tungepata zege pale na mawe, tungeweza? Tungeweza. Kile unachofanya hurudii kukifanya, tayari kimeisha. Na leo tuna watu wengi ambao hawaelewi kanuni ya biashara,